Mwisho, ndugu washiriki wa kongamano hili la kitaifa, napenda kusisitiza tena kuwa kila mmoja wetu atekeleze majukumu yake kwa weledi mkubwa kwa kuzingatia sheria, kanuni, miiko na maadili ya uandishi wa habari au taaluma yake, kwa kutambua kuwa taaluma yenu ni nyeti sana katika kuleta amani na utulivu wa nchi kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Aidha, ni muhimu kutambua na kuheshimu majukumu ya kila mdau wa uchaguzi na mipaka ya kila mmoja ama taasisi kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na kwa kuzingatia uzalendo. Ndugu washiriki wa kongamano, kila mmoja wetu atambue kuwa wateja wetu wakuu ni Watanzania wanaotarajia tuendelee kujenga na kuimarisha amani, utulivu na usalama kipindi chote cha uchaguzi mkuu, lakini pia baada ya uchaguzi, wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu. Hapa kikubwa cha kuchukua ni kwamba wateja wetu wakuu ni Watanzania. Tuna jeshi la polisi ambalo tuna wajibu wa kuhakikisha nchi yetu ni salama, nchi yetu ina amani, nchi yetu ni tulivu. Na nyinyi mna kipande chenu kikubwa na mnyeti sana cha kuwajulisha habari mbalimbali wananchi. Sasa habari hizi ziwe ni zile ambazo zinaendana na kudumisha amani, utulivu na usalama wa taifa letu. Kwetu sisi jeshi la polisi tupo tayari wakati wote kuendeleza ushirikiano huu kwa weledi mkubwa kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na haki za binadamu. Naomba nihitimishe kwa tafakuri moja leo katika kongamano hili kuwa tusipende kunyosheana vidole au kutoa lawama pale tunapoangukia, bali tutafute chanzo tulipojikwaa. Na ili kutatua hili tatizo la kunyosheana vidole ni kukutana kama hivi. Mtakuwa na msemaji wetu wa jeshi la polisi. Nimeona kwenye ratiba ana mada pale ya kuongelea, atatuwakilisha vizuri. Najua mko naye siku zote mara kwa mara. Tutengeneze mazingira ya kuongea, tutengeneze mazingira ya kushauriana, na hakuna kitu kitakosa jibu kama tutaongea, kama tutasikilizana na tutashauriana vizuri, kwa kuwa sisi sote tunafanya jukumu moja la kuimarisha usalama wetu, mashirikiano yetu na kuendelea kuijenga nchi yetu Tanzania. Kabla sijafungua kikao hiki, mjadala huu, napenda niwahakikishie jeshi la polisi liko vizuri sana kwenye kuhakikisha usalama wa taifa letu, kuhakikisha utulivu wa taifa letu, kuhakikisha kwamba amani ya taifa letu inatamalaki kipindi chote hiki kuelekea uchaguzi mkuu na hata baada ya uchaguzi mkuu. Nchi yetu ni salama. Watu wanaongea maneno mengi huko, sijui wanatokea wapi, lakini hili ni taifa salama na ndio kimbilio la watu kutoka kila kona. Sisi tunawahakikishia usalama wenu, waandishi wa habari, usalama wenu hauna shaka. Hilo ni kitu, mimi ni mkuu wa jeshi la polisi, ninawaambia, nikisema mimi, huko chini wote wanaitikia wimbo huu, na siwaambii leo. Haya mambo yamekwisha ongewa kwenye mikutano mbalimbali ambayo imefanyika, lakini nawathibitishieni kwenye mjadala huu ambao tunakwenda kuufungua kwamba usalama wenu ni mkubwa. Timizeni wajibu wenu kama nilivyosema, kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza kazi yenu. Hakuna mtu atakayewaingilia, mtalindwa na tutahakikisha nchi yetu inapita kipindi chote hiki tukiwa salama. Nilikuwa nasoma hapa National Dialogue on Safety and Security of Journalists. Hilo ndilo ndimaliza kulithibitisha hapa. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa kongamano hili la kitaifa La kujadili ulinzi na usalama wa waandishi wa habari limefunguliwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.